Timu hiyo bado imejikuta ipo kwenye wakati mgumu zaidi baada ya kukubali tena kichapo kutoka kwa Wanamtwara Ndanda FC kwa jumla mabao 2-1, ambapo hapo awali timu hiyo ilifungwa bao 1 na timu ya Simba. Mara baada ya kurejea Dar es Salaam, msemaji wa timu hiyo Jafar Idi amezungumza na ZBC na kuwataka mashabiki wa timu hiyo kuendelea kuishabikia ili kumpa nafasi mwalimu wa timu hiyo Zeben Hernandez.
Tumerejea Mtwara katika mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Ndanda, na matokeo ya mchezo ule ni kwamba tumepoteza mchezo, maana kwa kufungwa bao 2-1. Niseme tu ulikuwa mchezo mzuri na ushindani kwa timu zote mbili, lakini wenzetu waliweza kupata nafasi mbili wakazitumia, na sisi Azam Football Club tulipata nafasi moja tukaitumia. Kwa matokeo ni kwamba tumepoteza.
Hata hivyo, msemaji huyo ameongeza kusema kuwa licha ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Ndanda, tarajia kuwa watakaa sawa kuelekea mchezo wao wa Ruvu Shooting.
Maandalizi ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Ruvu Shooting. Of course ni mchezo mgumu kama michezo mingine ambayo tumecheza, lakini mwalimu anajitahidi sasa kuangalia makosa ambayo yamejitokeza katika mechi zote mbili kati ya Simba na huu mchezo ambao tunaucheza weekend hii na Ruvu Shooting, ili kuweza kufanya marekebisho kadha katika timu. Of course bado Azam kama Azam tunakabiliwa majeruhi wengi. Ukiangalia defense line yetu wote wengi ni wagonjwa, Wawa ni mgonjwa, Aggrey Morris mgonjwa. Tupe nafasi mwalimu aweze kufanya kazi yake na tumpe ushirikiano, kwa maana kwamba timu ikifungwa tunakuwa tumefungwa wote, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki pamoja na viongozi. Kwa hiyo tunaposhinda, tunapokuwa na furaha, tunakuwa na furaha pamoja.
Azam FC wamerejea Dar es Salaam na wapo katika maandalizi ya kujiandaa kumenyana na timu ya Ruvu Shooting katika mechi itakayochezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, nje kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.